Maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Msafara huu ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1444 Hijiria. Mkongamano hili, msafara huu mnauona ni maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1444 Hijiria. Msafara huu umetoka katika viwanja vya shule ya Tauhidi, unaenda moja kwa moja mpaka hospitali kubwa. Pale kutakuwa na dua maalum ya kuwaombea wagonjwa. Baada ya kuwaombea wagonjwa, msafara utaendelea mpaka kwenye viwanja vya msikiti wa Bomani.
Leo Waislamu wa mji wa Sumbawanga tumekusanyika kwa ajili ya kuadhimisha ama kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1444 Hijiria, ambapo leo tunahesabu ni tarehe 2, jana ilikuwa tarehe 1. Tumepita hapa ofisini kwako mganga mkuu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Rukwa kama tulivyoomba. Tuna sadaka na zawadi zetu kidogo. Tunaomba kwa ridhaa yako tuwape wagonjwa waliolazwa na kisha tuwaombe dua kwa Mwenyezi Mungu ili awasaidie na kuwaponya. Tunawapongeza kwa kazi na juhudi zenu kubwa mnazozifanya kwa kuwauguza au kuhangaika na afya za wananchi kwa ujumla. Siku ya leo pia tunakusudia katika viwanja vya msikiti wa Istiqama Bomani kuchangia damu kama tulivyoomba kwa lengo lile lile la kutaka kushirikiana nanyi kuboresha afya za Watanzania wenzetu. Naomba kwa niaba ya Sheikh wa mkoa kukabidhi sadaka na zawadi zetu hizi zifuatazo. Tuna sukari kwa ajili ya manesi na watumishi wengine wanaofanya kazi usiku, walau wanywe chai kwa siku mbili ama tatu. Pia tuna zawadi nyingine kwa ajili ya watoto na wagonjwa wengine waliolazwa hospitalini, ambazo ni pamoja na sabuni ya unga, sabuni za mche, juice, soda, biskuti na matunda.
Wenye uwezo wajitahidi sana kuwaona wagonjwa na kuwaona mayatima na wajane vile vile, kwa sababu ndio hata Mwenyezi Mungu anasema tuangalie mayatima na wajane na wagonjwa na watu ambao wana hali mbaya, wasiharibu pesa zao kwa ajili ya mambo ya anasa ya kidunia.
Naitwa Mariam Kidai, ni kaimu muuguzi mfawidhi wa hospitali ya mkoa. Kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote. Mungu awabariki sana kwa hiki kitu ambacho mmekuja kufanya katika hospitali yetu. Zaidi sana sisi huwa tunawatibu wagonjwa, lakini anayeponya ni Mungu. Kwa hiyo tunaamini dua zenu ni muhimu sana kwa wagonjwa wetu, ili tunapowapatia dawa na matibabu waweze kupona. Mungu awabariki sana. Mimi na kipekee pia nitapenda kuwashukuru kwa niaba ya wauguzi, madaktari, hata wagonjwa waliopo hospitalini kwetu. Tunawakaribisha na tumepokea kwa moyo wa shukrani huduma ambayo mmekuja kuifanya mahali hapa. Mungu awabariki sana. Na karibu.
Naitwa Restuta Patrick Kilala. Tunashukuru sana kwa hizi zawadi walizotuletea. Tunaomba na wengine wawe na moyo kama hawa Waislamu walivyokuwa na moyo, watusaidie sisi wagonjwa.